Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Zikri ina namna mbili kwa namna ninavyoikusudia kwenye muhadhara wa leo. Zikri ya kwanza ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hiyo hiyo ya kumtaja na kumkumbuka. Hiyo ni eneo la kwanza la dhikri. Zikri ya pili ni kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya kwanza tuiangalie kwa pamoja katika Surati Al-A'raf aya 25, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina amanu wa yatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Dhikri kwa maana ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu, wale walioamini, wayatma'innu qulubuhum, na nyoyo zao zikawa na utuvu, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ala, jueni, bidhikrillahi tatma'innu alqulub, kwa kumtaja, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, basi nyoyo hutulizana. Hili ni eneo la kwanza la dhikri katika anwau dhikri ninayokusudia, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kumtaja hivyo hivyo na kwa maana ya kumkumbuka hivyo hivyo kabla ya kufanya jambo lingine lolote. Yaqulu al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala fi hadithi al-Qudsi an Abdullah ibn Umar, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi iliyopokelewa na iliyosemwa na Mtume Muhammad, ikipokelewa na Abdullah ibn Umar, man shaghalahu dhikri an mas'alati, man, yeyote yule, shaghalahu dhikri, iliyomshughulisha dhikri yangu, kamaliza muda mrefu na muda wote kwa kunitaja mimi, an mas'alati, kuliko kuniomba mambo mbalimbali ya shida alizonazo, a'taituhu fawqa ma utiya as-sa'ilin, nitampa mtu huyu zaidi ya wanapopewa wale wanaoomba vitu vya namna mbalimbali kwa kumtajia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tunaomba hela, tunaomba wake wema, tunaomba watoto wema, tunaomba, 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 tunaomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man shaghalahu dhikri, mwenye kushughulishwa na dhikri yangu, an mas'alati, akaachana na mambo ya kuniombaomba, ataituhu afdal mimma utiya sa'ilin, nitampa kilicho bora na zaidi ya kile wanachoomba wale wanaoomba vitu mbalimbali kwa kutaja vitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaiona dhikri hiyo?
Sema mwenye kushughulika na dhikri yangu. Na ushahidi wa namna hii uko mwingi katika Qur'an. Mahali fulani Qur'ani inasema hivi, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hiyo ni dhikri. Istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, fanyeni dhikri ya istighfar, fanyeni sana dhikri ya istighfar, innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni msamehevu wa makosa mengi mnayoyafanya, sawa kwa kujua au kwa kutojua. Yursila alaykum samaa midrara, atakuteremsheni mvua za kutosha kwa istighfari tu, kwa dhikri tu, sio kuomba dua ya mvua wala kuswali sala ya mvua. Man shaghalahu dhikri, mwenye kushughulishwa na dhikri yangu, akanikumbuka mimi zaidi, akanitaja mimi zaidi, an masalati, kuliko tatizo lolote alilonalo. Tatizo alilonalo akaliona dogo, akaliweka pembeni, akashughulika na kunitaja mimi. Ataituhu afdalu mimma utiya sailin, nitampa kuliko vile wanavyoweza kupewa wale wanaoomba vitu kwa kuainisha, kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidu dua. Nasema Waislamu, sayyidu dua, dua iliyo bora na kubwa katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, semeni hivi: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Usimfundishe fundishe Mungu juu ya shida ulizonazo, jikurubishe kwake, rudi kwake, mtaje kwa wingi yeye. Mahali pengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma an'ama Allahu 'abdan ni'matan faqal, hajamneemesha Mwenyezi Mungu mja neema yoyote kisha mja huyo akasema alhamdulillah. Alhamdulillah ni nini? Dhikri. Ma an'ama Allahu 'abdan ni'matan faqal alhamdulillah, hajamneemesha Mwenyezi Mungu mja kwa chochote alichomneemesha, mja huyo akasema alhamdulillah, illa kana ma a'ta afdalu mimma akhadha, isipokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu hicho alichokitoa yeye cha kusema alhamdulillah ni bora, kina thamani kuliko hicho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikupa utajiri kwa kiasi cha kulingana na Bill Gates, ukasema alhamdulillah, umefanya jambo kubwa lenye thamani kuliko utajiri huo uliopewa. Mahali pengine Mtume Muhammad anasema, lau kana fi yadi ahadi min ummati, ikitokea katika kiganja cha mmoja wa umma wangu kuna nini? Ad-dunya wa hawafiriha, dunia na vyote vyenye thamani vikawa viko hapo, anavimiliki yeye. Faqala alhamdulillah, kwa kulijua hilo akasema alhamdulillah, kana alhamdulillah afdalu mimma dunya wa hawafiriha. Alhamdulillah ina thamani kubwa zaidi kuliko hiyo dunia na vilivyomo humo ndani. Naeleweka vizuri eh? Hii ni dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri yenyewe ni neno dogo sana, alhamdulillah. Dhikri yenyewe ni neno dogo sana, astaghfirullah. Halihitaji kumaliza thanawi wala kutoka jamia. Nani kati yetu hapa ambaye hawezi kusema alhamdulillah? Nani hawezi? Nani akikaa na mwalimu dakika 5 kufundishwa alhamdulillah itamshinda kusema? Nani katika Muislamu hawezi kusema astaghfirullah?
Man shaghalahu dhikri an mas'alati, mwenye kushughulishwa na dhikri yangu kuliko kuniomba vitu mbalimbali. Kwa sababu gani? Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair, hutukia mwanadamu akaomba shari kwa kule kuomba kheri nyingi. Eleka mzuri, ukaomba mambo mpaka yanakuzidi uwezo, lakini Mwenyezi Mungu sababu umeomba anakupa, kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu, ad'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Wewe unatakiwa kuchagua kwa Mungu, naomba nini? Mnaweza kuomba mambo ambayo yakawa mtihani mkubwa sana, kama yule aliyeomba kuwa na mke mzuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamjalia mke mzuri, lugha ya kisasa bomba. Basi mkewe akiaga kwenda harusini, yeye huku pressure imemshika kule, sijui itakuwaje, sijui atatongozwa, sijui itakuwaje. Bwana wewe uliomba mke mzuri kwa nini? Wewe unanipa mashaka mwenyewe.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.